KTN News.
Thank you, Clement Masombo. Meanwhile, President William Ruto's move to co-opt some opposition leaders into the government seems to have divided leaders in Western Kenya down the middle. A section of leaders led by Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, has welcomed the move while dismissing a meeting scheduled for Monday with an aim to discuss the region's next political direction. In contrast, another group led by DAP Kenya leader Eugene Wamalwa has rejected any plans to join the government, claiming that the region is forging ahead on a different political path. Meanwhile, in Ukambani, Wiper leaders say ODM members have betrayed them by taking up the 4 cabinet slots. KTN's Daniel Kariuki has filed a political wrap-up of today's events.
A split has emerged in the Western region as leaders differ on President William Ruto's move to award 4 cabinet positions to ODM party. A section of leaders, specifically those opposed to the move, have organized a meeting to chart a new political path.
Mimi leo nikiwa nyumbani nataka niwaambie sina haja mimi. Sina haja na wizara yoyote ya Ruto, sina haja na pesa ya Ruto, sababu kile mimi nataka Ruto hawezi akanipa. Mimi nataka kile kiti cha Ruto amekalia, mnafikiri anaweza akanipa?
Raila ametoka nje huko, amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila, hizo namba ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo, namba yake kule ndani iko viti vya Waluhya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri mnaenda kufanyia mzaha tu.
But another faction led by Speaker Moses Wetangula has dismissed the meeting, maintaining the nation has to be united.
Kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega Jumatatu, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele.
Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya.
Sababu rais ameweza kusema njoo tuzungumze, tafadhali watu wasiweke vikwazo hapo. Kama kuna suluhisho ambalo litaweza kupatikana ni kupitia mazungumzo ambayo yanafaa kufanywa.
And for the first time since his nomination, Cooperative CS nominee Wycliffe Oparanya has defended ODM move to submit names for nomination to cabinet, saying they were capable of handling the task.
And it does not mean that we have abandoned our party ODM. We are still ODM members, but serving the government in our respective capacity. Everybody who has the experience and the knowledge can serve in any government. Exactly. Yes.
A section of Wiper leaders have termed the inclusion of ODM party leaders in the cabinet as ill-advised, claiming this was a betrayal of the Azimio coalition.
Na saa ile tunarekebisha mambo, vijana wamepoteza maisha yao, yeye anaona nafasi, anakimbilia nafasi za uongozi. Watu ambao walikataliwa na wananchi, yeye mwenyewe ana sanitize waweze kuwekwa kwa serikali. Hiyo ni mambo sisi kama Wakenya tunasema umetusaliti, na Wakenya hawatakusamehe kwa kuwasaliti.
The CS nominees will be vetted next week. Daniel Kariuki, KTN News.
At lunchtime.